Waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame amewaagiza wasimamizi wa wizara hiyo kuwalipa stahiki za malimbikizo wanaodai watumishi wa wizara hiyo, ambayo wanadai waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuleta mabadiliko chanya ya maendeleo. Mheshimiwa Waziri Suleiman ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizungumza na watendaji wa wizara hiyo mara baada ya kusikiliza changamoto ambazo zinawakabili katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo Weni.
Stahiki zao. Afisa mdhamini ameeleza kwamba yeye hadaiwi, kama hadaiwi tumpongeze, lakini kama anadaiwa alipe. Kama kuna malimbikizo ya likizo kwenye other charge ambayo itatolewa, hayo ni maelekezo ya serikali kuu, sawa? Hayo ni maelekezo ya serikali kwenye kulipa likizo pamoja na overtime.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Dr. Sudi Salim Hamed amewasisitiza watumishi wa wizara hiyo kuwajibika katika nafasi zao ili kuleta ufanisi katika uzalishaji. Amesema Wizara ya Kilimo imekuwa ni tegemezi katika uzalishaji wa kipato kwa serikali pamoja na wananchi.
Kwa hiyo mimi niwashauri tu watumishi wenzangu, tufanye kazi za watu kwa wakati. Wizara yetu ya Kilimo ni wizara kubwa, imenisema kwenye uzalishaji. Maana tukisema Wizara ya Kilimo tunategemewa kwenye mambo mengi. Tukizungumza biashara ya nchi hii inaongozwa na zao la karafuu ni sisi. Tukizungumza maisha ya watu wetu, zaidi ya 50% wanategemea kilimo. Tukizungumza chakula ambacho tunakitumia humu ndani, ukiondoa mchele, zaidi ya 50% tunakitegemea kizalishwe ndani. Na wizara hii ndio wizara mama.
Nao watumishi wa wizara hiyo wamesema licha ya kuwepo kwa mafanikio katika wizara hiyo, zipo baadhi ya kero ambazo zinaendelea kuwakabili.
Pamoja na mafanikio makubwa ambayo Mheshimiwa mdhamini ambayo ameeleza hapo kwamba tuna kamera ambazo zinatumika kujaribu kuchukua matukio pamoja na wanyama ambao wanapita ndani ya msitu wa Ngezi, lakini pia tuna changamoto katika kesi ya ulinzi. Tumeamua tubadilike. Mwanzo tulikuwa tukifanya ulinzi wa mchana na mara chache usiku, lakini sasa tumekuwa tunafanya vice versa.
Sijui kwa idara yangu mimi au kwa upande wangu mimi, sijui wenzangu, nasemea kwa upande wa idara yetu sisi. Tokea maonyesho yameanza, tunaenda pale tunashiriki kikamilifu kuanzia maandalizi mpaka maonyesho yanamaliza. Inawezekana mimi narudi kwangu usiku siku zote, lakini haijawahi kutokea hata kupewa asante ya 10,000.
Hoja inakuja kwamba wizara ina utaratibu wa kutafuta wadau wa kupata vyanzo pengine vya fedha. Kwa hiyo hawa wadau huwa tunafikishiwa wakati mwingine, lakini inakuwa muda kidogo umeshatuacha mkono.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Salim.